Leo tumepata fursa ya kuweza kumtembelea na kupiga gumzo na mwana hip hop na mwanaharakati kutoka Mbeya, Tanzania, na pia muasisi wa kundi zima la MaKaNTa, Maskini Katika Nchi Tajiri. Tutapata fursa ya kuweza kumfahamu yeye na kundi zima la MaKaNTa na pamoja na harakati wanazozifanya yeye kama yeye pamoja na kundi hilo. Karibu sana kaka Lugombo. Kwanza kabisa tuanze kwa kufahamu kaka Lugombo, majina yako rasmi unaitwaje? Unatokea wapi na unajihusisha na nini? Tueleze pia kuhusu elimu yako, ulisomea wapi na umefikia wapi kimasomo?
Naitwa Frank Andrew Mwakyembe. Mi asili yetu ni kwa upande wa Madingi au kwa upande wa baba ni Mwakaleli, wilaya ya Rungwe huko. Watu Tukuyu pande hizo. Lakini kuna wilaya ya Rungwe kuna sehemu inaitwa Mwakaleli. Kwa upande wa mama zangu mimi ni mwenyeji wa Lugombo Masoko. Hiyo ni Tukuyu. Kuna Mwakaleli afu kuna Tukuyu. Kwenye upande hapa wa kujihusisha na vitu gani, so far najihusisha na vitu vingi, hebu lakini haraka haraka ni mining engineer. Rasmi ni mining engineer na ni instructor au mkufunzi kwenye chuo cha sayansi na teknolojia Mbeya. Of course hiyo ni upande wa professions hizi ambapo tumeziendea shule. Ambapo kitu kingine ninachojihusisha nacho ndio kilichotuleta hapa mimi na wewe tukaanza kuongea, ambacho ni hip hop. Hip hop of course ilianza hata kabla hizi professions, ilianza tuko shule. Kwa hiyo najihusisha na hip hop kama mwana utamaduni and a fan first. Yani katika utamaduni sijawahi sahau kitu cha kwanza nilichojihusisha nacho ni shabiki wa utamaduni na ni mwana utamaduni. Kwenye upande wa elimu huwa hapo mara nyingi huwa najibu tofauti, kwa sababu elimu kama elimu haina kiwango maalum kwamba wewe upo stage gani ya elimu. Hilo yani huwa elimu haijawekwa kwenye stages, lakini shule kama shule kwenye mfumo rasmi wa elimu, elimu rasmi ndio imewekwa kwenye hatua kwa hatua. Kwa hiyo so far nina bachelor degree, Bachelor of Science in Mining Engineering kutoka University of Dar es Salaam ambayo nilipata 2009. Currently nafanya masters hiyo hiyo ya mining engineering, lakini mchepuo mkuu ni mineral economics. Nafanya currently sasa hivi at the same university, University of Dar es Salaam. Kwenye upande wa elimu rasmi, generally kwenye elimu kama elimu I cannot say niyo kwenye level gani, as we know kwenye kuna elimu rasmi na isiyo rasmi. General yote ni elimu. Kwa when I read books, when I learn kupitia watu wangu wa hip hop, napo learn kupitia maisha yetu ya mtaani every day, ni hatua kwa hatua. Leo najifunza hiki, leo najifunza kingine, kesho najifunza kingine. Hiyo haina level maalum, hatuja classify.
Hongera kwa kuwa mshindi wetu wa kwanza wa tuzo za Micshariki Africa MC of the Month Awards wa Januari. Unajisikiaje kwa kutunukiwa tuzo hili linalonuia kuwatuza ma MC kwa ajili ya mashairi na uchanaji wao mzuri? Je, wimbo wa Gangster Uliokuwezesha wewe kushinda tuzo hili. Ulikujaje na uliuandikaje na kwa malengo yepi?
Nashukuru sana Micshariki Africa, nashukuru kwa kuchukua muda wenu kwanza kusikiliza kwa makini wimbo unaitwa Gangster. Mkani tunukia mimi 2022 January kwamba kama MC bora wa mwezi huo kwa mwaka wetu, na nadhani ilikuwa wa kwanza. Nashukuru sana, nashukuru sana. Gangster ililenga, nimejivalisha systems, nimejivalisha ile system ambayo watu especially wale ambao bado tuko na naive kwa kiasi fulani tunaitegemea kwamba yenyewe ndio itatuvusha 1 mpaka 2. Kumbe ile system ipo, na hata ituvushe au isituvushe ipo. Na hiyo system of course katika kila nchi ya dunia hii inaitwa serikali. Haipo kwa manufaa ya watu, watu haswa wanachokitaka. Kwa nimejivalisha, lakini nikaonesha ilikuwa ni kuonesha the other side, yani ambayo tunaiona wengi tunaiona. Kwa nijivalisha viatu nikasema tu mimi ni gangster kwa sababu naamini au nimeona serikali nyingi ambazo zinadumu ni gangster, na viongozi ambao of course ni wa kweli sana katika ambao sio magangster hawawezi kudumu katika huo mfumo. Huo mfumo ni about power and money, it's about power and business, it's not about that. Lakini tusioona tunabaki kushabikia kama mpira. I was trying to show my people kwamba oya, hiyo ni gangster.
MaKaNTa, tueleze kuhusu hii harakati. Jina hili lilikujaje na linamaanisha nini na linajihusisha na nini? Tupe historia ya harakati hii. Pia ningependa kujua ni nani wahusika wa kundi hili la MaKaNTa.
MaKaNTa kama inavyoandikwa hivyo ni kifupi cha maskini katika nchi tajiri, na hiyo ina kutokana na waasisi tuliazimia kuwakilisha Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Of course Afrika nzima ni kwetu sisi ni nchi moja, lakini kusini mwa jangwa la Sahara tuliona kuna shida hiyo ya umaskini katika nchi tajiri. Nchi zina resources nyingi sana, lakini huduma za jamii hazilingani na rasilimali ambazo nchi hizi za kusini mwa jangwa la Sahara zimejaliwa. Kwa hiyo wananchi hawapati huduma za kijamii wanazostahili kutokana na rasilimali ambazo wanazo. Zaidi zaidi zile rasilimali zimetumika kufaidisha mataifa mengine. Tuna mifano mingi, kwa hiyo sitoingia deep hapo. Tukiongelea Kongo tunajua Ubelgiji walifanya nini, Tanzania, Ujerumani, Uingereza walifanya nini, nchi zote, Zimbabwe, twende mpaka South Africa, tunajua kilichoendelea. Kwa hiyo tukabaki maskini katika nchi zetu tajiri, na bado mpaka leo kuna mama zetu wanafuata maji au bibi zetu kilomita kadhaa, wakati utajiri wao unafaidisha nchi za watu, utajiri wetu unafaidisha nchi za watu. Kwa hiyo ndo tulichoazimia kukiimbia, kukisimamia, kukiwakilisha na kupigania kama MaKaNTa as a family ambayo ilianzishwa mwaka 2011 Mbeya. Tulianza tu kama watu ambao wote tuna ndoto fulani hivi za kusimamisha Mbeya hip hop culture, kwamba Mbeya Kurudisha heshima yake. Uzuri tulikutana watu ambao wote ni fans wa culture, lakini pia ni active. 2011 mwanzoni tulikutana Mkolosai ambaye alikuwa ni anawakilisha Mapepo ya Jangwani, ambao toka 2000 waliwahi chukua tuzo 2003 ya kusini, nyanda za juu kusini ya Kilimanjaro, wakiwakilisha Mapepo ya Jangwani kwenye MC. Walikuwa na Latin Ringo na Tovuti. Of course Tovuti, Tata na Mkolosai, RIP Mkolosai, lakini wote wakawa memba wa MaKaNTa kwa sababu tukajenga kitu kimoja. Tukakutana pale, kulikuwa na Adamo MaKaNTa ambaye alikuwa Derisau, ni mchizi sana wa Jizma Bov, RIP, RIP mwanetu. Tukakutana na Siga Nyota, Siga Nyox, 2011 wakati tunafanya collab nyingi na kufanya hizo harakati. Yeye alikuwa Kabwela Squad toka enzi za shule ya sekondari O level, Yunga Boys. Kwa hiyo ni Kabwela Squad. Na Jada MaKaNTa akiwa ni kipindi hicho ni tukipiga nyimbo yeye anagomana chorus tu yake, lakini talent tukaijua sasa hii balaa. Mmoja wapo au ni mataja wote ni waasisi, yani wale ambao walianzisha sasa familia. Lugombo akitokea Gego Boys, tulikuwepo Gego Boys miaka kuanzia 2005 6, tulikuwa Gego Master, tulikuwa na Ecoflex, tulikuwa na G2, tulikuwa na Nudi Shujaa, tulikuwa zetu Mabibo Hostel pale, tumetoka sekondari huko tumefoka foka, tukakutana tena chuo. Ilikuwa Gego Boys. Sasa mimi nilipopata mitikasi Mbeya, basi ikawa ni kutafutana pale na nani ambao wote wana uchungu kama yule na yule na yule ambao wanataka heshima Mbeya, tuisimamishe hip hop kama ilivyokuwa mwanzo, na isije tu hii za mambo ya media kuchukua watu na kuwafanya wanavyotaka. Kwa hiyo tulikutana watu wenye hasira tu, ndipo kazaliwa MaKaNTa. Lakini tulijipa kazi ya kutafuta tuwakilishe nini kama pamoja, kwa sababu individually kila mtu alikuwa anawakilisha maono yake na experience yake kwenye hip hop culture. Lakini mpaka MaKaNTa inazaliwa Novemba 2011, ni kwamba tulipeana kazi ya kwamba tuwakilishe swala lipi la kijamii, tuwakilishe swala lipi ambalo linasumbua, ambalo au ni jema, au yani lazima tusimamie swala chanya kwa jamii yetu. We cannot be rapping kama wengine kwamba tu I grab a microphone and sina anachokisimamia, sina anachokipigania. Tukasema sisi ni watu wazima, tumechana sana huko nyuma, kwa hiyo hebu tufanye kitu na tuweke kitu sensitive iwe mada kuu. Ndipo tukaja na hiyo harakati ya maskini katika nchi tajiri, na slogan ikiwa hatutaki umaskini katika nchi tajiri. Nadhani nimeeleweka. Blessings. So far members ni wengi. Tulivyoendelea katika harakati, mwaka mmoja miwili tu baadaye tukakutana na Samicho Stimela, harakati zile zile na hasira zile zile, tukajoin. Kabla tu ya hapo tumekutana na wadogo zetu. Of course hamwezi tu mkawa mabrother mnafanya, lakini kuna wadogo zenu wana they got talent ya rap. Tunasema yes, kwa sababu sasa tukiandika muda wote tunaandika mada, unakuta labda hamwandiki sawa na wadogo zenu, unajua inatokea hiyo. Basi tukasema okay, kuwe na MaKaNTa seniors na MaKaNTa juniors. Sasa MaKaNTa juniors ndio wale wa kukiwasha sasa. Of course kwa sasa, remember it's more than 10 years ago. Sasa hivi ni watu wazima, topics wanazijua zote, yani it's more than 10 years ago man. So sasa hivi kama tunataka kutafuta MaKaNTa wengine ambao wawe juniors, ni kazi ya wale walikuwa juniors kurecruit wengine ambao watakuwa kwenye the same page, ambao watakuwa wanaelewa kwamba these brothers are like this.
Kwa hiyo nao wamekuwa seniors sasa, hatuwezi tena kusema juniors anymore. Wamekuwa watu wazima, wana ndoa zao, wana watoto sasa hivi. Yani that's it, you get a picture. Na nafikiri unapata picha. Blessings, blessings. Tuko wengi sana. Kuna Esdon MaKaNTa, kuna watu ambao hata they don't even touch a microphone. Wapo yani kwenye family. So it's quite a huge family kwa ajili ya harakati kuhakikisha inaenda. Blessings.
Hadi sasa Lugombo umetoa miradi mingapi? Ilitoka lini na inaitwaje? Je, kwa upande wa wana MaKaNTa hadi sasa mmeshatoa miradi mingapi? Ilitoka lini na pia inaitwaje?
2016 Lugombo MaKaNTa of course niliachia mixtape inaitwa Made in Green City. Alafu 2018 nikaachia album inaitwa Upendo Utuongoze. Nashukuru na jinsi ambavyo Handaki au Hip Hop Family wameipokea na wimbo ule ambao unaitwa Upendo Tuongoze ukawa ni slogan kubwa sana katika hip hop family, hip hop community ya wanaofuatilia katika hip hop culture kwa hapa kwetu. Na 2021 nimeachia albamu nyingine inaitwa Dreams. Nimeachia mwezi August tarehe 31, ambayo sisi kama MaKaNTa tunaadhimisha kama siku ya hayati Mkolosai. Mkolosai ndio aliplay part kubwa ya kutukutanisha sisi pale Mbeya mpaka ikazaliwa familia ya MaKaNTa. Alitukutanisha mmoja baada ya mwingine. Yani mimi nimekutana naye sababu hii, mara akakutana na wengine sababu hii, wengine wana historia, mara hivi hivi. Yani yeye ndiyo alifanya tuungane na tukazalisha hiyo familia. Kwa hiyo niliachia Dreams the album kwa sababu ile album nimeachia kwa sababu ya dreams, ndoto zangu, lakini pia aliyefanya sasa hizo ndoto zitimie under the umbrella of MaKaNTa ndiye hayati Mkolosai. Kwa hiyo familia ikafanyika kwa kuunganishwa na Mkolosai, na ndio maana nikaachia Dreams ambayo ilikuwa ndoto zangu nyingi nimezisema mle, nikaachia tarehe ambayo alitotoka tarehe 31 mwezi wa 8 2021. Yeye alitotoka miaka mitatu kabla hiyo tarehe niliyoachia. Na MaKaNTa kama MaKaNTa, miradi tumetoa ile ilivyotoa 2016, 2015 tulikuwa tumeshamaliza mradi unaitwa Maskini Katika Nchi Tajiri Volume 1, ndio ikafuata hiyo Made in Green City ya Lugombo. Lakini kabla ya hapo Adamo MaKaNTa 2014 alishatoa Uhuru Haupo Huru mixtape. 2017 ikatoka album ya Mumumo inaitwa Mumumo. Umeona? Ndio maana 2018 nikaachia kama nilivyosema Upendo Tuongoze. Kwa hiyo tulikuwa na mfululizo fulani hivi. Wakati huo huo mwanzoni hapo mwaka hujaisha 2018 Adamo akatoa albamu inaitwa Nje ya Mtaala. 2018 hiyo hiyo tukaachia compilation album December. Compilation album ya Mkolosai inaitwa Life of Mkolosai. Tuna project nyingi sana. Mkolosai, hiyo compilation, hiyo Life of Mkolosai is a compilation of the projects. Toa kipindi anafanya kina Complex RIP. Toa kipindi hicho Mapepo ya Jangwani anafanya na kina Complex hapa Dar es Salaam, wanafanya na kina Somali projects, zipo zote kwenye compilation hiyo. Kwa hiyo ni Life of Mkolosai.
So far mpaka sasa 2020, is it 2020 au Momumo kaachia kazi nyingine inaitwa Hisia. Is it 2019? Nadhani ni 2020. Momumo kaachia kazi nyingine inaitwa Hisia album. Kwa hiyo tuna projects nyingi. Hivi sasa hivi tupo currently kuachia Maskini Katika Nchi Tajiri Volume 2 ambayo tumeshaanza, tutafanya na producers wawili. Tumeshaanza kufanya na Dabo Dodoma, na tutafanya na of course producer wa MaKaNTa ambaye ni official producer wa MaKaNTa na ni member of the family ambaye ni Oli Pepper MaKaNTa, ambaye ni mdogo wa damu kabisa wa Mkolosai na ndio producer wetu mkubwa ambaye tumeanza naye na alikuwa sehemu ya MaKaNTa Juniors. Umeona? Kwa wamekuwa, we cannot call them juniors anymore. They taking the responsibilities ambazo tulikuwa tunafanya sisi, sasa hivi wenyewe ndo wanachukua majukumu ya harakati katika familia ya MaKaNTa. Yes, kwa hiyo tutafanya na producers wawili na projects zinaendelea. Yeah. Na kusema kweli project hii ya Maskini Katika Nchi Tajiri Volume 2 ndo ina hasira zaidi kuliko ile ya kwanza, kwa sababu ile ya kwanza ni kwamba mnafanya albamu ya kwanza hamja equip vizuri, labda hatujawa very equipped na the consciousness, kuongeza ujuzi, kuongeza maarifa hapa na hapa na hapa. Sasa maarifa yanavyozidi kuongezeka, mnakuwa na hasira zaidi, kwa sababu tunazidi kuwa na experience na systems za hii dunia. Kwa hiyo we express ourselves better and better daily daily. Mawazo ya 2015 hayawezi kuwa mawazo ya 2021. Blessings. Kwa kifupi nafikiri nimeongelea projects hapo. Of course pia 2021 haipiti bila album ya Queen Jada MaKaNTa. Kwa hiyo projects zote hizo zinakuja, na pia watu wanarekodi daily. Kwa hiyo lakini ambacho kinajulikana rasmi mwaka huu ni MaKaNTa Maskini Katika Nchi Tajiri Volume 2 na album ya Queen Kong, of course na jina, lakini mwenyewe kasema brother, jina hili usilitaje, tusilitaje bado. Kwa hiyo jina album ya Jada of course hatuwezi kuliachia bado. At least MaKaNTa Volume 2 sio easy kuchukuliwa na mtu mwingine asema ngoja nifanye jina hili album, lakini album ya Jada MaKaNTa ni rahisi tukitaja jina, mtu mwingine akasema jina kama hili ngoja nitumie kwenye album yangu. Umeelewa eh? Blessings.
Pia tueleze kidogo kuhusu hii MaKaNTa House Records na Machata House. Huku mnajihusisha na nini?
MaKaNTa Africa ni jina la familia, ni jina la kikundi cha sanaa. Of course sisi hatupendi kujiita kikundi, sababu tunavyoishi ni zaidi ya kikundi cha sanaa. Mother Nature katusaidia sana tuishi kama family, kuelewana, strength, weaknesses. Yani siwezi kusema kikundi, na of course huwa hatuwezi kutumia kikundi, ni family. Kwa hiyo hiyo ndo MaKaNTa Africa. Is not haikai kama kampuni, haikai kama nini, hiyo ni family. Sasa ukija kwenye MaKaNTa House, hiyo ni kampuni. Ukija kwenye Machata House, hiyo ni kampuni. MaKaNTa House ni kampuni inayodeal na music business, especially hip hop. Kwa hiyo ni inaweza karekodi, inaweza kafanya kazi na msanii yoyote ambaye anaweza either akasimamiwa na MaKaNTa House yenyewe au akaja tu kurekodi afu akajisimamia mwenyewe. Ndio maana ukiona kazi utakuta MaKaNTa House presents 1 2 3 4 5, MaKaNTa House this, MaKaNTa House this. Lakini pia unaweza kuona MaKaNTa Africa presents this. Ujue hiyo kazi haijasimamiwa na MaKaNTa House kama kampuni, bali imesimamiwa na familia tu Au member mmoja wa familia kafanya kile kitu, sio under the company. Machata House ni kampuni ambayo inadili na fashion, kwa sababu katika hip hop tuna fashion, street fashion. Kwa that's a company ya street fashion ambayo pia ni zao la MaKaNTa as a family. So Machata House ndo kazi yake hiyo. Nafikiri hapo tumeona utofauti wa MaKaNTa Africa, MaKaNTa House and Machata House. Machata House ni anybody ambaye ana nafasi kwamba anaweza kawekeza mle atawekeza. Of course priority ni MaKaNTa Africa, wao ndo kwanza wanaanza, alafu wengine ambao wataweza kuwekeza hao wanakaribishwa. Of course tuna affiliate moja mkubwa sana wa MaKaNTa anaitwa Ben Mbuya, ni mmoja wapo wa waasisi wa Machata House. Umeona? Kwa hiyo sio lazima uwe pale ndani. Mtu yote ambaye anasema we have to invest kwenye street fashion anaweza kainvest, akija MaKaNTa atainvest under Machata House kwenye street fashion. Ambaye anasema okay, I need to invest kwenye music na MaKaNTa Africa, ata invest under MaKaNTa House Music. Mtu yote ambaye anasema we have to invest kwenye street fashion anaweza kainvest, akija MaKaNTa ata invest under Machata House kwenye street fashion. Ambaye anasema okay, I need to invest kwenye music na MaKaNTa Africa, ata invest under MaKaNTa House Music or MaKaNTa House Records, even though the business name is just MaKaNTa House. Blessings. Nafikiri imekaa vizuri hiyo.
Pande, Push Art Not Drugs Exhibitors. Tueleze kuhusu hii harakati. Tupe historia kidogo kuhusu harakati hii na utueleze mnajihusisha na nini. Pia tueleze kidogo kuhusu mwenda zake Mokiwa, mahusiano yenu yalikuwaje na mchango wa huyu mwana kwa hip hop na sanaa ya bongo kiujumla.
Push Art Not Drugs rasmi ilikuwa ni mwaka 2016. 2016 ndo alikuwa hizo idea zipo tangu wakati yuko Sinza Darajani, ofisi kwa dada yake Martin mwenyewe, Martin Mokiwa alikuwa ana frame pale ya car wash. Tangu wakati tunakutana mazingira yale kujadili movement, ilikuwa hilo wazo lipo la kuunganisha MCs na wanaharakati tofauti katika kuhamasisha jamii, hasa vijana wakaweza kutoka kwenye matumizi ya madawa, wakaweza kutumia vipawa vyao kama sanaa ya kuchora, kama sanaa ya kuandika, kama sanaa ya ushairi au ya hip hop na kadhalika, sanaa yote ambayo inaleta matokeo chanya kwa jamii, ili watu waweze kutoka vijiweni kwenye madawa ya kulevya wakaja kutumia vipawa vyao walivyobarikiwa na Mungu, sanaa katika kuendesha maisha yao. Hilo ndio lilikuwa wazo kuu ambalo Mokiwa alikuwa nalo kichwani mwake. Kwa hiyo the times goes, ilikuwa kitu kinatusumbua, ilikuwa ni ofisi that time, kwamba sasa ofisi rasmi ya hii taasisi, tunapoanzisha taasisi maanake tuwe na ofisi rasmi na kadhalika. Umeona, ndo zile hatua zikawa sasa kuanza kuunganisha nguvu na moja kwa moja mpaka time ilikuwa 2017. Ndio mimi nikawa nimeamua kutafuta ile ofisi Tabata. Baada ya kuona na kiu ya muda mrefu tunahangaika tufanye wapi wapi, mimi nilipoona pale tunaweza ile frame tukaona naweza tukafanya ofisi, ikabidi niiteke. Kwa baada ya kuiteka tu ndo nikampigia mwanajeshi kwamba comrade, sasa ofisi iko tayari, tunaweza tukaanzisha movement pande yetu. Ilikuwa 2017 mwishoni. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo kujiandaa kuanza kufanya hatua za kuhama, kuandaa mazingira ya kumwaga sister katika ile ofisi, kwa sababu alikuwa anasimamia mazingira ya pale na nini, na ndo kusogea Tabata, na ndo kuanza kuiweka rasmi kama pande.
Makao makuu Tabata, ingawa wazo lilikuwa kabla kwa pale, ikawa sasa rasmi kwamba sasa Pande na ofisi, hatua sasa rasmi zinaanza kusogea kuanzia hapo. Kwa zile zote zilikuwa ni tangu 2016, 2015 mwishoni, lakini 16 pale ikawa imechachamaa sana idea na anachora na ndo safari anapata zile nyingi kwenda Botswana, kwenda sijui Malawi, kwenda South Africa, zote kuwakilisha sanaa. Kwa kipindi kile ndo ilikuwa akili yake na rotate kwamba kuna jambo linabidi lifanyike. Kwa kwenye yale maono nilivyoona huyu mbisha na maono, ndo ile nikaona sasa tusichelewe tuwe na ofisi. Kwa mimi nikafanya mchakato wa haraka kupata ofisi, tukahamia, basi ndo hatua zikaanza, comrade ndo nguvu ikaanza kutengeneza taasisi, na hiyo nguvu ambayo tulikuwa tunakusanya maoni yetu pamoja kupitia maono ya Comrade Mokiwa. Lakini kwenye historia ya sanaa ya uchoraji na mambo ya harakati za movement, ndio hivyo kama ulivyokuwa umesema hapo mwanzo kwamba watawala na ukoo tangu wako Dodoma, lakini tangu Dodoma pia alikuwa tayari ameanza kuchora since yuko huko. Kwa kipawa hichi ni cha muda mrefu. Kwa since anakuwa huko watawala na ukoo alikuwa anachora Dodoma, na Dodoma walifanikiwa kufanya exhibition inaitwa Sokoni Exhibition, na ndio ilikuwa vision kubwa sasa kwake alipokuja kwamba tuwe na exhibition, tutaweza kufikia hatua ya kufanya exhibition yetu inayohusiana na sanaa, tukalita watu tofauti tofauti. Ndio maana ikawa Push Art Not Drugs Exhibition, kwamba hii exhibition yetu sasa inahusu sanaa zote na kuhamasisha vijana kutoka kwenye madawa basi kwenda kusukuma sanaa, kuuza sanaa mtaani. Kwa around kwa rasmi ni 2016 wazo limekuwepo, lakini 2017 mwishoni ndo ofisi rasmi ikawepo. Nadhani 2017 na sio mwishoni rasmi, kuanzia katikati hapo 2017 ndo mwaka rasmi. Kama ulivyosema miezi halisi kukumbuka inakuwa ngumu, lakini 2017 ndo ofisi rasmi ya Pande kaanza, na ndo nadhani tukaanza hatua za kufanya umoja ambao mpaka leo upo, huo umoja wa Pande kama taasisi, kama tulivyokuwa tumejiweka kama taasisi kuanzia nyanja zote za mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, makamu katibu, mwazina, makamu mwazina, mtu wa nidhamu na kadhalika, na wajumbe wengineo.
Martin Afrika Mokiwa, of course mimi kwanza nilikuwa hata kwenye signature zake nilikuwa naambia mwanangu, kila art unayofanya weka signature Afrika Mokiwa. I loved the name. Kwa mwisho wa siku of course tukaishia kwamba oya, Martin Afrika Mokiwa ni kitu kikubwa sana kwake, lakini ndo mtu pekee ambaye katika underground hip hop yetu kwa hapa Bongo, sababu underground hip hop is worldwide, lakini kwa hapa Bongo yeye ndo aliwakilisha, alivusha sanaa ya, kwa sababu ile drawings inaenda na graffiti, lakini jamaa alikuwa na uwezo wa kuchora. Akichora ile tukiwa kwenye street fashion, ndio alituvusha mipaka kama nilivyokutajia hapo mwanzo. Kwa hiyo mchango wake kwenye hip hop, that real hip hop we're talking about, the movement we make, it's not about just music, kwa sababu watu of course wanasahau, wanabaki na rap music, lakini yeye ametufanya tuivalue sana street fashion. Jamaa akienda South Africa, pande watu wamevaa pande kwenye majukwaa ya fashion, wamevaa sanaa Afrika kwenye majukwaa. Zimbabwe wamevaa, Botswana wanavaa, Malawi wanavaa. Mambo mengi sana amefanya Martin Afrika Mokiwa, almaarufu of course kama Jed Koga. Mchango wake kwa kweli kutuunganisha under Push Art Not Drugs, ambayo ni business name ambayo tuitumia mpaka sasa, na of course tunaenda kuifanya kama kampuni kabisa, lakini of course you have to register a business name as Push Art Not Drugs. Ni business name ambayo tuitumia mpaka sasa, na of course tunaenda kuifanya kama kampuni kabisa, lakini of course you have to register a business name as Push Art Not Drugs Exhibitors kwanza, ndio uende hatua zinazofuata kwa sababu ya time of course, lakini mambo ni mengi, of course I cannot say everything here. Kwa that's how jamaa amechangia harakati za hip hop kwa hapa Tanzania. We appreciate, we love him.
Yani katika watu ambao of course kwenye underground hip hop katika maisha yangu mimi, kwa sababu nahojiwa mimi sasa kwa niaba ya MaKaNTa, katika huwa tunasema big loss, lakini kwa sababu hatujui the other dimension, inawezekana sisi ndo tukawa the loss could be the vice versa, so we don't know. Lakini Mkolosai MaKaNTa, Martin Mokiwa, Martin Africa Mokiwa ni mapengo ambayo tunaishi nayo katika harakati yetu ya handaki au underground hip hop. Blessings.
Kama sijakosea, Banbob wa Kitaa. Naona naye pia alikuwa na mchango mkubwa kwenye hizi harakati za hip hop, sio tu kwa MaKaNTa bali kwa wanambeya na Tanzania kiujumla. Ni urithi gani aliotuachia sisi mashabiki mwendo zake Banbob wa Kitaa?
Hagai Mwailunga aka Banbob. Kama kawaida yetu pale Mbeya MaKaNTa, sio kwamba tulikuwa tunafanya kazi kwenye MaKaNTa House Records tu au MaKaNTa House Music tu, tulikuwa tunaingia studio tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaingia hapa tunafanya, tunaingia hapa tunafanya, kwa sababu ladha ni tofauti tofauti kutokana na producer fulani. Yeye tulikutana naye kwenye studio ya ndugu yetu mmoja aitwa Lasty Bong. Yaani ilikuwa inaitwa Quality Records. Hapo tunaongelea 2014 15. Alikuwa anafanya pale, sio tukawa tunaenda sana kwa sababu tukawa tuna kama MaKaNTa tunakubali kile anachokifanya, lakini mwishowe of course, kwa sababu studio hizi ambazo tunamiliki huwa sio kwamba zitakaa muda mrefu, labda location unaweza kushangaa mtu akabadilisha location au akafunga kwa muda. Sasa producer ambaye alikuwa na touches ambazo zinatugusa hisia zetu kama MaKaNTa Afrika, alikuwa muda wote ule welcome kufanya kazi na MaKaNTa House. Kwa hiyo moja kwa moja Ban Bob, yani tulikuwa tunafanya kazi naye pale pale Quality Records, kwa Last Born. Lakini pia ikafika muda Last Born anatakiwa kupumzisha ile studio yake Quality Records na kufanya maboresho. Ule muda ambao anatulia, akawa Ban Bob anaona nyumbani ni wapi, MaKaNTa House. Kwa hiyo mwisho wa siku akawa anashinda pale. Tukaweka okay, kama utakuwa shinda hapa brother, tunafanya kazi pamoja, basi tunafanya kazi, tukaandikishana tu, okay brother, tuna project hii na hii na hii, tutakuwa tunafanya hivi na hivi na hivi. Akasema of course, hivi tunavyofanya hata mimi. Moja kwa moja akawa member wa MaKaNTa House, kwamba anafanya production under maelewano 1 2 3. Ndio tulivyoishi na Ban Bob kama MaKaNTa Africa. Na of course sisi kama MaKaNTa Africa, mtu tunafanya kazi naye lazima tumtreat kama tunavyo each other katika familia, na ndio ilivyokuwa kwa Ban Bob, alikuwa familia. Ikafika 2017 18 pale tuna na mpango wa kuandaa album kama Lugombo, of course, kwa sababu kila mmoja katika MaKaNTa Africa tuna mambo mengi, kila mmoja ataandaa albamu anavyojisikia yeye kwa muda fulani, kabla ya maamuzi ya albamu ya pamoja ya MaKaNTa. Kwa kipindi kile mimi nilikuwa naandaa album ya Upendo Utuongoze. Nikamwambia Ban Bob, title hizi hapa, tutafanyaje? Akasema brother, inaisha zile hisia sasa. Ndio akapiga mahisia fulani ya Upendo Utuongoze, akapiga hisia fulani za Ifada Young, akapiga hisia fulani za Kesho Yetu, akapiga kazi ambazo katika albamu yetu ili ya Upendo Utuongoze, hata ukisoma haiandikwi Lugombo, inaandikwa Lugombo and Ban Bob, Lugombo and Ban Bob, kwa sababu ana asilimia zake mle. Of course sisi baada ya kuuza, of course wote tuna kama Lugombo kuna royalties za MaKaNTa Africa, lakini mle ndani mimi na Ban Bob na royalties zetu pia, yani mimi na yangu, Ban Bob na yake.
Upendo Tuongoze ndio albamu ambayo katika, kwa sababu Bad Bob kafanya kazi na watu wengi, lakini the difference inakuja kwenye treatment ya producer kufanya kazi na MaKaNTa Africa. Tunataka kuna image moja au upande fulani hivi kama Lugombo, nataka watu wazoee, kuanzia familia yangu MaKaNTa Africa na wengine nje ya MaKaNTa Africa mpaka watunza misingi kama familia zangu zote hizo. Producer hawezi kuishia kuchukua ile unamlipa studio anafanya kazi. Producer anatakiwa aishi kwa royalties katika ile album aliyoproduce, kwa sababu beat anapotengeneza hatukununua hakimiliki. Unless ulinunua hakimiliki, basi wewe unaweza kufanya kazi zako ambazo producer hahusiki tena. Of course ni somo ambalo siwezi kuliongelea sana hapa, inabidi producers wengi labda tuwafundishe, tukae nao, kwa sababu wengi hawajui, apart from producers ambao wamepita katika mikono ya MaKaNTa House au MaKaNTa Africa, wao wanajua, of course wakiongozwa na producer wetu mkubwa ambaye ni Old Pepper MaKaNTa. Old Pepper MaKaNTa anajua kila kitu kwa sababu yeye ni muasisi wa familia, yani yeye ni kama wale ambao tulikuwa na kuhadithia kwamba wanaanzisha familia, lakini Old Pepper ndio muasisi wa MaKaNTa Juniors na wengine wakina Levis MaKaNTa na kina Elvis MaKaNTa. Kwa hiyo wale wanaelewa kwamba napoenda kufanya kazi ni 1 2 3, ila wengi tunakutana nao hawajui 1 2 3, wanafikiri ukishalipwa na ile biti, hawajui kuhusu hakimiliki ya biti, hawajui kwamba ile kazi inayofanyika pia ule mziki unavyoenda kuuzwa anaweza kuwa na percentage. Mwisho wa siku ule wimbo mliofanya miaka 20 iliyopita kutumia kwenye movie, nyie hampo, watoto wenu natakiwa waje wapate hata asilimia kadhaa, wote wawili, yani ambaye amerap au ameimba na yule producer. Watu wengi hawafanyi hicho kitu, lakini sisi tuna lengo hilo la kuwaonesha kwamba ulichokifanya, mtu hakununua ile biti yako, hakununua ubunifu wako, alinunua muda wa studio na alilipia kutumia biti yako. Hakimiliki zako hakununua. Unless akinunua hakimiliki, ni mkataba huo mwingine, inabidi muandikishane pia. Kwa Bad Bob anakuwa sehemu ya legacy ya MaKaNTa House, legacy ya MaKaNTa Africa, kwa sababu kashiriki kwenye albums kadhaa, na of course zaidi album ya Upendo Tuongoze. Ndio maana ukisoma vizuri pale utakuta Lugombo and Bad Bob. Na katika album ya Dreams ambayo imeachiwa baadaye kututoka, ana asilimia zake, kwa sababu katika hii Dreams wameshiriki Wise Genius, wameshiriki 10th Wonder, wameshiriki na Bad Bob. Katika ile asilimia 40 ambayo tulikubaliana producers na Lugombo MaKaNTa wenyewe, ile 400,000 katika milioni 1 kuna asilimia zao, yani kama asilimia hii of course wenyewe wanajua, YSG anajua, 10th Wonder anajua, Bad Bob alikuwa anajua, lakini sasa kaondoka, lakini bado mama si yupo, tunaishi naye sisi mpaka leo. Jinsi tulivyomsindikiza yule ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele, hata wiki haijapita hii tunapigiwa simu MaKaNTa na familia yake kutusalimia, especially dada yake. Huwa tunasalimiwa sana na huwa anajisikia faraja sana, kwa sababu tulivyoishi naye, tulivyomsindikiza kwenye nyumba yake ya milele, na feedback ambazo zinarudi nyumbani kwamba huyu ni producer wetu na hiki ndio kipande chake katika mambo haya. Basi ni faraja iliyoje, kwa sababu ndilo lengo la sisi kushiriki katika utamaduni tulioupenda wa hip hop. Achana na huko, tukiwasikia maproducer mainstream wanalialia huko, sisi tunawaambia tuwasaidieje, kwa sababu huku kwetu sisi hata kama hatuna kitu, upendo ndo mkubwa. Kwa Bad Bob Legacy aliyoacha pale MaKaNTa ni kubwa sana. Achana ile kuacha tu Mbeya kama Mbeya na wasanii wengine mbali mbali. Sasa sikujua huko effect yake, lakini effect yake niliiona jinsi ndugu zetu wengine wana muziki, wana sanaa wa Mbeya walivyoshiriki kwenye kumsindikiza.
Lakini kwenye kufanya kazi na mikataba siwezi kuiongelea kwa sababu sikuwepo, au kama MaKaNTa Africa of course hatuwezi kuingilia vitu vya watu wengine, lakini sisi kwa upande wetu tunavyoishi naye, tulivyoishi naye na tunavyoishi naye sasa ambavyo hayupo, sisi tunajua. Na legacy ameacha kwenye MaKaNTa Africa na MaKaNTa House Records ni kubwa na tuko naye milele. Ndio lengo letu kwamba hata tusipokuwepo sisi kuna vitu visimame. Blessings, blessings. RIP Hagai Mwailunga aka Banbo.
Mkoa wa Mbeya umebobea kwa kutupatia sio tu viazi kwa wingi, bali hata ma MC, watayarishaji pamoja na waigizaji wenye uwezo mkubwa. Mmefanikiwa vipi kwenye haya masuala ya sanaa? Nini siri ya mafanikio ya Mbeya ambayo wengine wanaweza kujifunza kutoka kwenu na wakafanikiwa pia?
Kuongelea attitude ya watu wa Mbeya, kuongelea mafanikio ya watu wa Mbeya katika sanaa kiujumla. Of course siwezi kuongelea mambo sanaa ya taarabu, lakini katika urban culture, katika hip hop, bongo flavor, kwa jumla urban music, hilo litatakiwa turudi perhaps kwenye general behaviors, attitude. Tena narudi kwenye attitude ya watu wa Mbeya. Sasa hiyo ni kigezo cha nasema na hapo, what I'm trying to say ni kwamba ni tutaenda deep sana kwenye kuanza kujua tabia za watu wa maeneo fulani, wanaokula vyakula fulani, kwenye hali ya hewa fulani. Tuanze kuangalia characters zinajengwa vipi na watu hawa kwa nini wako hivi, asili yao wako hivi. Hiyo itakuwa kwa kweli ni kazi ya uchambuzi mkubwa sana, sababu Mbeya by nature watu mwanangu ni wabishi. Nadhani hata tukiongelea gospel songs Tanzania, gospel music Tanzania, tukiongelea hip hop culture Tanzania, ndio tutasema Dar es Salaam, ndio tutasema Dar es Salaam, lakini Mbeya kwenye picture hiyo tunajua roho yake. Na sababu kubwa ya mimi kuandika Made in Green City, niliandika wimbo 2014-15, sababu mixtape ilitoka 2016. Made in Green City ilikuwa ni hiyo kwamba urban culture wengi waliokuwa wanatamba wamelelewa au wamepitia mikoa ya Mbeya. Yaani watu wamesumbua, we tafuta historia yao. Alafu tuanza kujiuliza kwa nini Mbeya? Kwenye gospel wanasumbua, we utajiuliza kwa nini Mbeya? Bongo flavor wanasumbua, we kwa nini Mbeya? Lakini utaka kujua mentality ya watu wa Mbeya. Sasa maana hapo tuende kwenye research my brother. Tutaanza na vyakula. Tutaanza na nini? Makanisa yenyewe yanaongoza Mbeya. Wakati mwingine kuna nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja anasema, oya, Mbeya akili zenu ziko tofauti sana. Labda Mbeya tuongelee labda mji mwingine Arusha. Sasa nyinyi akili zenu ziko pekee yenu. Lakini Mbeya wanajaribu kidogo kuwadumaza kiasi kwamba katika mkoa wa Tanzania unataka kuanzisha kanisa au chombo chochote cha dini, Mbeya ndo utapata haraka sana ile certificate ya kuanzisha hilo kanisa, ili system zafanya hivyo ili kuwadumaza dumaza nyinyi mwe kidogo mnamsubiri subiri Yesu, au mnasubiri subiri, mnakuwa kidogo mnakuwa na ideology fulani ambayo haitishii serikali, haitishii mifumo iliyopo. Wanisoma, kuna vitu vingi sana hapo, sababu hatuwezi kwenda deep, lakini mpaka nitoa ule wimbo wa Made in Green City, concept kubwa, nikatoa the mixtape Made in Green City. It was meant that the meaning was, oh yeah, this culture molded, made in Green City. Watu wamepitia Mbeya.
Waliokuwa wanang'aa ambao wametuinfluence wengi wamepitia Mbeya. Ukitaka labda uponepone hapo kataje tu kwanza unit nani. Baada ya hapo kuanzia Sugu aliyepelekesha wote na kuonesha dira. Ukija kina Jmo wamepitia wapi? Ukija yani angalau mtu mtoto amepitia secondary school. Mtoto tu Sogi alikuwa secondary school bana Mbeya. Jmo bwana yeye alipita shule ya sekondari Mbeya boarding. Utakuta wakina Professor J ana uhusiano gani na Mbeya? Tafuta. Utakuta Mbeya has a lot to do with that attitude of this urban culture. Na hicho ndo kitu kikubwa ambacho mainstream media ilivyoanza kuharibu industry na ilichochea sana kuwakutanisha MaKaNTa warudishe heshima ile ya street, ile MC, ile uandishi wa jamii wa Mbeya, kwamba yo hii inauma kila mmoja hapa, si watu wazima, lakini Mbeya has to be Mbeya, streets za Mbeya they have to represent the way with or without the mainstream media. Hiyo swali changia sana kutana vichwa vya MaKaNTa. Blessings brother, I hope nimejibu swali lako, sababu hilo maana inataka research. Kwa mafanikio nadhani tu ni watu aina fulani ambao kwa maeneo fulani ambao asili yao ni fulani, asili yao ni namna fulani. Of course ndio maana utakuta hata vyama vya upinzani utakuta Mbeya yani Mbeya wako fast sana kupinga mfumo uliopo. Mbeya si watu ambao wako reluctant na status quo. Wanaotukaribia pia ni Arusha, hawako reluctant na status quo. Hivyo vitu vinahitaji research, my brother. Blessings.
Matukio na matamasha pamoja na vinasa ni muhimu sana kwa wana hip hop. Nimeona pia unahusika na kuandaa cyphers kadhaa kule Mbeya zikiwemo Afrika Huru Cyphers pamoja na kina Sawazi Cyphers. Nini kiliwasukuma kuandaa haya majukwaa? Malengo ni nini na walengwa ni akina nani? Nani anaruhusiwa kuhudhuria na kushiriki cypher hizi?
Kwenye ciphers, kama ambavyo ni misingi mikubwa peace, love, unity and having fun, lakini bado zile wahudhuriaji au nani anatakiwa kuhudhuria ni wale wote ambao ni hip hop for real. Kwa sababu mwisho wa siku tunafundishana pale, tunaelekezana pale, tunakutana pamoja pale ili kuziba gap la kutengwa na some other media. Ni kuishi sisi katika utamaduni na kuwafikia watu wetu sisi katika utamaduni. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaelekezana, lyricism, jamani, jamii yetu inahitaji nini kusikia, so nini kusikia, lakini tuongee. Nikisema jamii yetu inahitaji nini kusikia, sehemu kubwa ya jamii, asilimia kubwa ya watu ni wasiojielewa, wanaojielewa ni wachache, lakini vitu gani vya muhimu ambavyo unaweza uka address, ambavyo uka move the crowd. Sasa utakuta asilimia kubwa ya wanaokuja kushiriki kwenye majukwaa ni hip hop automatically, lakini kila mtu anakaribishwa, lakini sio aje labda atupigie pale hivi vitu vingine ambavyo hatuvielewi. Wewe eti labda tunajua kabisa huyo msanii ni wa muziki wa ngono. Hapana, tunataka muziki. Kuna zile R&B watu wanapiga. Unajua sasa huu ni muziki ambao unaendana na I can rap on it, an MC can rap on it, na akaongelea issue ya mapenzi. Kwa even R&B wanakaribishwa, ili mradi sio tu kitu ambacho hatujafikiana kwenye hilo jukwaa kwamba kipande pale. Na especially these days watu wengi hawajui R&B, wanafikiri wanaona kwenye videos, kwenye TV zao ni hao ni R&B pia, kwa sababu imezuka point kwamba hivi huyu R&B. Kwa hiyo tuko tunawekea tunapoandaa Tunajua kabisa what kind of person ambaye akapanda jukwani kutuwakilisha au kuwakilisha au kuonesha talent yake. Sio swala la kila mtu, hapana. Ila as a fan au mtu anakuja kuenjoy, hatuna limit. Lakini kupanda jukwani, of course tuna limit. Cypher zote za Mbeya hizo ambazo tunafanya, yani kina Sawazi, Afrika Huru Street Cypher, kuna limit hizo. Hategemei kwamba anapanda mtu anaenda kutuimbia nyimbo za ngono pale. Hizi ambazo hazieleweki ni jina gani, sijui mziki tu, yani umepigwa pigwa tu vyombo pale kaimba anavyojua yeye, hapana. First things first, you gotta be a hip hopper. Alafu una showcase kutokana na elements za hip hop. Lakini kwa ajili ya burudani we welcome R&Bs, R&B musicians ambao they do their things. Anakuja MC anafanya kitu juu ya ile beat, kwa sababu mara nyingi zinashabihiana kwa upande wa rap, lakini upande wa graffiti tunao watu, kuna watu Afrika Huru tumewakuta maeneo mbalimbali tuliyotembelea wanachora view moja katika ubao dakika 5, huamini what happens. Tumeona a lot of talents, a lot of talents. So we are still investing on the things kwa sababu tunavipenda sana, ni vitu ambavyo ni muhimu kwa lifestyle ya Mwafrika au lifestyle ya society yetu na jinsi ambavyo urban culture inavyoenda. Blessings.
Ni nini kinachokufanya wewe ujivunie kuwa mwana hip hop wa handaki? Je, kinachomtofautisha mwana hip hop aliye handaki na aliye mkondo mkuu au kwa Kiingereza mainstream ni nini? Je, mwana handaki ina maana hapaswi kwenda au kusikika mainstream?
Najivunia kuwa handaki kwa sababu that's where niko huru. Hapo ndo nipo huru. Ukiangalia systems hazitaki fikra huru. Yaani hicho kitu kikubwa sana hicho. Systems hazitaki fikra huru. Zinataka fikra ambayo ina favor systems, ina favor status quo. Inataka sisi tunataka nyimbo za namna hii. Na ukuta mainstream hao, ukuta sana sana mainstream ndio wanaenda na what the governments in the world want to hear. Na waliojaribu kuwa tofauti kwenye mainstream media au mainstream systems au the industry, trying to adjust to fit the industry, wamejidhulumu nafsi zao wengi sana. Na of course wengi wanajua wanaingia kwa sababu hawajui. Wengi wanaingia kwenye culture bila kujua what is it. They think it's rap music, it's money, it's good life, it's enjoyment. Yani wenyewe wanaingia kwa gia rap and money. Rap is just one product of the culture. Rap music is one product of the culture. Kwa hiyo wengi wanaingia wakiona TV zimeinfluence the lifestyle kwamba yo, that one got money, he's a rapper. Yule ana hela ni rapper, yule ana hela ni rapper. Kwa wengi wanaingia hapo, ila wanakuja kujitambua baadaye. At least wanatokea watu wanajitambua baadaye. Sasa ambao angalau tumeanza mapema tukiwa kama Gego Boys, wengine wakiwa MYJs, wengine wakiwa Derry South, wakaona inavyotesa ndugu zao, wakaona kumbe hawa jamaa tumeingia, lakini mbona our brothers are being done like this? Kwa nini wanafanyiwa hivi? Mbona hivi na hivi? Unajirudi. Nitakwambia mstari mmoja ili nielezee jibu langu vizuri kwa nini nakuwa proud as an underground artist, underground hip hop. KRS-One 1995 au 1996 aliwahi sema, you cannot be hip hop if you ain't got no side hustle. You have to have a side hustle, and you really have to understand the elements and the principles of the culture. Sijui nimeeleweka? Ni kwa sababu Unaingia kwa jitu ya rap, utapelekeshwa, utasahau hata maana, kwa sababu maana ni expressing yourself through art. Lakini ikifika point you cannot express yourself through that art, unajinyima, unadhulumu nafsi yako mwenyewe. Hiyo imewakumba watu wengi. So that means you are selling your soul for material wishes. Unasahau expressing yourself. That's when you are done. Hata ukijaribu kurudi baadaye, the real hip hop fans wanapata tabu sana kuwaelewa watu kama hao, kwa sababu they did not get there, they did not go into the culture kwa ajili ya self expression. They got in there for getting money. Na of course sio kosa lao, kwa sababu wengi wanaingia afu baadaye wanajigundua afu wanarudi nyuma. Na this was a mistake. I say sitakupa namba yao kamili, lakini ni wengi. Na kwa mfano mmoja ambao kipindi kile Nelly huyu wa "If you wanna go and take a ride with me, smoke a L in the back of the Benz, oh why do I feel this way, oh must be the money," aliwahi kutoa line kumdiss KRS One, kwa sababu KRS One anasema, "Yo guys, be careful, that's not hip hop." Lakini alitoa mstari akasema, "I'm tired of niggas judging what's real hip hop. After time be the niggas whose album flops," kama nimequote correctly. Lakini leo hii KRS One anatoa album leo hii mwaka huu, alafu anakwambia they ain't got nothing to say now. Kuna wimbo mmoja kwenye albamu hii kusikiliza, they ain't got nothing to say now, kwa sababu sasa wenyewe walikuwa wanategemea kuishi kwa ajili ya industry, not for the self expression. Na ni kweli, ngoja nikwambie, anaweza kutoa albamu sasa hivi na kati ya Nelly na KRS One ni nani? Kwa sababu mentality ya mainstream media ni kwamba inamdumaza mtu, anafikiri kwamba maisha yatakuwa vile forever. Kumbe pale unapewa spotlight tu ambayo contents they were not of the true feelings of yourself. You are not raised on those feelings. Ukaacha society yako nyuma, ukawa ni mtu wa corporate. Kuna kitu kinaendelea hapa Tanzania, unasikia hawa ni favorite rappers wa corporates, mameneja masoko, lakini hawajui kwamba they won't be there forever. Yani unajua sasa kuna muda hata hizo nguvu kama wasipojiwekeza, wakawa na akili ya kuwekeza kwamba the money we get from this kuwa favorite managers wa favorite rappers wa mameneja masoko, wasipowekeza wamepotea. Tuna mifano mingi, sina haja ya kurudi. Tuna mifano mingi hata wakawa frustrated, sina haja ya kurudi huko. Lakini sisi tulipata bahati, tuko form 2, form 3, mlezi wako anakuambia, "Natoa ada hapa, naomba usome kwanza, alafu mziki wako huo fanya kwa muda wako, lakini usome." Tulipata bahati. Sasa tuliopata bahati, lazima tuna jukumu pia la kurudi kwa jamii yetu, ndugu zetu, kuwaelezea exactly the same, kwa sababu mimi siwezi kuishi na ndugu zangu pale Mbeya nikawaambia fanya mziki, peleka redioni, subiri matokeo. Naambia fanya mziki, lakini what are you doing meanwhile? Nikisema hivyo niwadanganye, nitakuwa guilty. Nilipata bahati ya kuambia mapema kwamba you have to do this if you are doing it. Kwa hiyo mimi naambia mtu anauza mitumba, mwanangu anauza mitumba, naomba ukomae sana, usio kachukua mtaji wako wa mtumba ukapeleka kwenye mziki, alafu ukapeleka redioni, utaendeshwa, utakuwa frustrated because the industry haitaki, the industry inaunganika na mfumo na haitaki free thinkers. Industry haitaki wanaojua. Na if you are hip hop, that means hip means to know. Na wewe huwezi kujifanya mjinga kwa sababu unajua. Ukijifanya mjinga tayari umeshajikataa.
Na kujikataa madhara yake mwisho wa siku lazima uishie kwenye frustrations. That's why underground hip hop ilipozaliwa, baada ya watu kuanza kupotosha maana ya culture. Na hivi dunia nzima inajua tayari kwamba wanaofuatilia, of course wengi hawajui kwamba labda as hip hop culture ina International Declaration of Peace, ambapo culture ya hip hop imetambuliwa na United Nations kama international culture of peace and prosperity. Na ndio maana hata government zetu sasa hivi hazijui, nyingi hazijui, zipo UN lakini hazijui. Nimetoka kuongea bahati nzuri na Gego Master, mimi na Gego Master tukikutana huwa anakaa kimya nusu saa, Gego Master anaongea tu yeye. Salute asilimia asilimia. Tutaka kuongea na tumegusia hadi leo swala la hawa shirikisho, tumegusia hilo swala kwamba wanaongelea muziki tu, wamesahau hip hop culture. Lakini pia tukienda hata kwenye muziki huo wanaongea facts, wanaongea kupinga, ni watu ambao ni wa hip hop culture asili yao. That's where intelligence lies. That's where intelligence, I mean intelligence lies. That's where hip means to know comes in. That's who we are. Na napenda kutumia nafasi hii ku address, kuna watu wanadhani ukiwa labda na bachelor degree kwenye elimu rasmi, ukiwa na master's degree, ukiwa na PhD, kwa ujinga wao, kwa sababu hawapendi kujua, wanataka kubaki kwenye box la ujinga. Wanasema nyie ambao mko kwenye elimu rasmi, mmefaulu kwenye elimu rasmi, wanakwambia haufai kuwepo kwenye hip hop. Ni kwa sababu ya ujinga wao. Instead of wao kuji-upgrade na kujifunza kwamba why these people they are giving us knowledge so much, ni hao hao ambao hawasomi hata post za asilimia asilimia kwenye mitandao ya kijamii, hawasomi post za Mikila Gego aka Gego Master kwenye mitandao ya kijamii, so wanabaki wajinga. Ni hao hao wanakwambia no, hautufai. Kumbe watakiwa wajue kwamba kila mmoja ana kazi yake kwenye culture, wajivunie, wajifunze. Na most ambao wanadumu kwenye underground hip hop culture, kwenye independent hip hop culture, independent music industry, independent music, not in the industry of course, ni watu ambao wana knowledge na ni watafutaji wa elimu muda wote. That's how they can survive. Nina kila sababu ya kuringia hii culture. Kwa nimetumia nafasi hiyo pengine iwafikie. Ujinga ni adui wa maendeleo, na watapata knowledge yote wakirudi kwenye hip hop culture, wakirudi kujifunza, wasome. Mwakilishi wa Temple of Hip Hop ambaye anashiriki kwenye mikutano moja kwa moja ya Temple of Hip Hop kwa sisi hapa Tanzania yupo, anaitwa Gego Master. Moja kwa moja Temple of Hip Hop kutoka Brooklyn, Bronx, wapi wapi ambapo yupo KRS-One the teacher, na sisi tunaye the teacher, ila watapata muda, watapata kazi sana kwa sababu ya hivyo kujifunza, watapata sana kazi sana kumuelewa Gego Master. Kuna sehemu mimi nikiuliza swali najua kabisa hapa ili jibu atakiwa atoe Gego Master. Kuna sehemu nikiuliza swali najua atakiwa ajibu yule. I have to stay on my lane. Let me stay on my lane because I know I'm a student. And before everything else, I'm a fan first of the culture. Mimi sihitaji shabiki. Actually MC yoyote anajua kabisa hahitaji shabiki, ila anahitaji fans wa culture, fans wa hip hop culture. Anahitaji au fans wa hip hop culture wenyewe wanatakiwa waseme mimi ni hip hop, and then tuta move. Brother, ni mambo mengi sana kumaliza kazi, lakini that's underground hip hop ilivyo kuja kujisimika kwamba okay, these media zinaharibu, inasema hiyo hip hop, hiyo hip hop. Yani unaona kabisa watu wanaongelea vitu vya ajabu, watu hawana knowledge but they keep on rapping.
Wanafanya vitu vya ajabu ajabu kwamba tupewe picha kwamba wana hip hop wako hivi. Because that's what the industry, that's what the governments, the rulers, kwa sababu status quo inawafaidisha watu fulani, inataka ujinga utawale ili wasiweze kuwa questioned. When you're hip hop, you don't live in that. Sasa jiulize hapo, na watu wanao question kuhusu huyo msemaji currently wa nini wa shirikisho. Of course I'm not part of it. Even though jana nimeongea na brother Fanani, anasema when you're not being part of it, unaacha wajinga wazidi kututawala. When you guys are not being part of it, mnaacha akili ndogo itawale akili kubwa. Lakini kwa sisi lazima tukae chini na tuchambue kwamba siasa zetu zikoje, vijana wetu wana elimu gani ya kujua kwamba hivi vitu sio vya kuingiliana. Tuna safari kubwa ya kwenda as a nation, as Africa.
Mwanahandaki hiyo sio kwamba ana limitation ya kufika popote, kwa sababu yeye ambaye atakuwa handaki ni mtu ambaye anaelewa sana. Hip means to know, I insist. Mwanahandaki ni mtu ambaye anatakiwa anajua. Immoral Technique anahojiwa na BBC kuhusu mada muhimu sana za kijamii na ulimwengu kwa ujumla. Ni kwamba okay, naongeza ingine hapo kuhusu elimu ya hip hop culture. Gego Master ndo mtu ambaye amealikwa, anaitwa mtunza misingi, njoo uongelee kuhusu jambo hili na hili kwenye vipindi hadi vya Clouds, kwa sababu wanajua, huyu anajua vipindi fulani fulani vya ambapo ni critical matters, kwamba hapa knowledge inatakiwa, anaalikwa. Ukishajua wewe huna limit, lakini you should know why unafanya hiki kitu, tofauti na kujua tu kwamba I'm doing this ili nipate pesa. No, ukishajua kwamba nafanya hiki kwa sababu mtu mwingine anafikiri ukienda mainstream eti wewe ndo dhambi. No man, unapeleka bidhaa yako. Unapoenda mainstream huendi wewe, unapeleka bidhaa yako kama unaona kuna umuhimu wa kuitangaza. Wewe ujue the reason why you are doing that. Okay, kwa mfano nataka hii bidhaa yangu ambayo ni rap music au rap music album niitangaze, basi nitaenda redioni. Kama naona modern media haitoshi, nitaenda kwenye traditional media naitangaza, na sitabishana nao, kwa maana kwamba akisema lipia hiki na hiki, sitabishana nao because I know naenda kwenye chombo cha mtu. Mbona Instagram tunaweka tangazo la bidhaa yetu tunalipia $10, $15, $20, $5? Ni kwa sababu unajua sasa natangaza bidhaa yangu. Kwa nini naweza pia nikaenda radio yote wakaniambia sisi tutatangaza kwa bidhaa hii. Nikitaka nipite njia za panya, DJ anakuambia oya, mimi kuplay au kupiga tangazo lako au kuplay wimbo wako, kwa sababu wimbo wako inaweza ni tangazo la albamu yako ulioachia. So uwe ready, usiwe ignorant. Usiwe ignorant kwamba unaenda kumbembeleza akuchezee hujui biashara yake. Tumekataza hilo. Blaming game ni game of the failures, na tumekataza hilo. Nafikiri naeleweka kwa maana kwamba lazima ujue what you are doing. Haina limit, haina limit. Kwa sababu sisi wametulea nani? Wametulea nani? Wametulea kina DMX. Mainstream wametangaza, yani billboards wapi wapi na ma redio yale stations ya Marekani wapi. Sugu radio, Sugu ametoa wimbo anaingia kila redio man. Lakini tunakuja ku pimp the words, to pimp this game later. Tumeshakuwa matured, nasema oh, I opt my way. There's no blaming game, kwa sababu tunagundua kwamba our ancestors walikuwa na pia wamewahi blame, wanapendelea nyimbo hizi, wanapendelea nyimbo hizi. No, sisi hatutaki blaming game. You have to know kwamba napeleka pale ni biashara ya mtu, so naenda okay, na albamu yangu nimeachia wimbo moja mbili tatu, kupiga hizi nyimbo ita means umetangazia biashara yangu, so shingapi? Unless hutaki hivyo, subira utafute wenyewe. Sisi Sometimes tunatafutwa. Oya, tumesikia ametoa kazi hii na hii na hii, vipi? Najua hapo pia mwandishi wa habari wa hicho kituo ameona kuna content atauza kwa watu wake, wateja wake, ndio maana akanitafuta. People have to understand that. Tunakaa kwenye knowledge. Nguzo ya knowledge ni very important. Of course una MC, beatboxing, una hizo graffiti art, unazo hizo breakdancing, unazo hizo knowledge unayo pale, street fashion unayo pale, street language unayo pale, street entrepreneurialism unayo pale. Lakini how do you know yourself and what you're doing ndio swala ambalo itabidi tusimamie ili watu wajifunze kuwa independent. Lakini blaming ni kitu, ni udhaifu mkubwa. And as a hip hopper, if you blame, that means hujajifunza bado utofauti. Sasa kama hujajifunza utofauti mpaka leo, it means it's your own fault. There are books, there are people like us talking kwenye ciphers on stage telling our young brothers, don't be like these ones. Ancestors walipigania, pioneers walipigania. Hamna kitu kipya. Alipofeli huyu, boresha wewe. Ndio kazi yetu kuboresha. Na hip hop itabaki kuwa hip hop. We are determined. Blessings, brother.
Lugombo, nimekuona upo active sana inapokuja kwa masuala ya mitandao ya kijamii. Nguvu ya mitandao ya kijamii kwa mwana hip hop aliyepo andakini ipo wapi? Mbona basi sijakuona ukikumbatia hizi digital music apps kwa ajili ya kusambaza muziki wako kwa mashabiki?
Social networks. Hii mitandao ya kijamii ni inaruhusu kila mmoja aitumie kwa manufaa yake. Sasa kwa mimi nimekuwa active sana kwa sababu naamini platform nilionayo Instagram, platform nilionayo Twitter, nilionayo Facebook, nilionayo YouTube ndiyo channel yangu, TV au redio yangu ya kuwafikia walengwa, na ndio maana niko very active. Kama nilipokuambia hapo mwanzo, kuna traditional media na modern media. Sasa hizi social platforms ndo modern media. Kwa hiyo ndo sehemu pekee ambayo apart from majukwaa ya mtaani, hiyo ni ingine ambayo nawafikia watu ambao hawawezi kufika kwenye ma platform ya mtaani. Ndio maana nipo active kwenye social media, kwenye social platforms. Tukiongelea kwenye zile website za mauzo ni kwamba MaKaNTa tumefanya tathmini pia ya kwamba nikitoa album leo, baada ya miezi 6 feedback napata kubwa nikitumia njia gani? Social platforms zetu au zangu Lugombo MaKaNTa, au za MaKaNTa Afrika, au za Watunza Misingi, au nitumie hizo social platforms za kuuza mziki ambazo ni rasmi, hizo ambazo ni tuseme ni websites za biashara za watu wengine ambao mna percentage mna nini mna nini mna nini. Kwa uzoefu wetu sisi toka 2015 mpaka leo tumegundua feedback kubwa inakuja kwa kutumia hizi social platforms zetu, accounts zetu za social media, na ndio maana tunaachia nyimbo, especially Lugombo MaKaNTa ataachia kazi zake ambazo ameachia from the album kwenye hizo platforms, especially ambazo hazina masuala ya kulipana ambazo ni labda YouTube, labda SoundCloud, Audiomack kidogo na zingine kama hizo, kuliko zile za mikataba za kwamba tunaweka kazi hapo tunalipana bila conditions zozote, kwa sababu sisi kwa mfano YouTube ina conditions zake, SoundCloud ina conditions zake, na lakini SoundCloud utegemei kulipa, unajua tu umeweka muziki wako pale kujipromote. Na YouTube ni kama mpaka ufikie level fulani hivi ndio ulipo. Lakini najua mimi kwamba nikiachia wimbo wangu naweka pale, sitegemei kama sijafikisha ile requirement yao nilipwe, kuliko ambao nitaweka afu wananipa expectation fulani, mategemeo fulani. Kwa hiyo tunatumia hizo platforms kutangaza kazi zetu tulizoachia tu, lakini feedback unayopata ni kubwa kwa uelewa wangu, kwa sababu mimi nikiachia album nikapata watu 125 wananunua albamu yangu 10,000 10,000, naona ni kubwa kupata milioni 1.3.4 kuliko niweke ambapo siuzi mimi kama mimi, wanauza website fulani, napewa percentage fulani, lakini katika miezi hiyo mitano sita sipati hata 200,000, 300,000. Kwa hiyo lengo la ukuaji pia ni kuangalia watu gani unawafikia, watu wangapi unawafikia na watu wangapi unawaconvince waamini katika harakati yako. Sasa sisi bado hatujaamini fully katika hiyo mitandao mingine ambayo inauza kazi zetu, na tuna mfano wa mtandao mmoja ambao ilitakiwa turushie tu 25,000, ilitakiwa turushie tu 70,000, na ikawa hairushwi, inazungushwa dakika mbili, dakika mbili tatu, mara siku, mara mwezi, mara toeni, tukafikia watu toeni nyimbo zetu, kwa sababu tunataka kitu ambacho walichokiweka ndio wakisimamie. Wakisema we can send you hii 105,000, hiyo 100,000 wa send ili tuwaamini kwamba okay, if we promote more tutapata hii hela. Lakini nagundua katika muda huo ambao unasubiri hiyo hela, huku umeshaingiza milioni 1. Sasa kwa nini tusitumie accounts zetu kutangaza na kuwafikia watu, tukatumie hiyo social, tukatumia hizo website zao za kuuza mziki? Kumbe sisi tunaweza kutumia radio zetu, TV zetu, ambapo TV yetu sisi ni hiyo social accounts. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, na bado tupo kwenye mjadala mkubwa na watunza misingi wa kufanya mauzo ya digital kwa watu wale ambao tumejua ni watoto tayari. Sisi tukiwa na watu 500 ni wengi, kwa sababu huo mtu hao watu 500 kila mmoja akimfikia mmoja ni watu milioni. Hao watu milioni akimfikia mmoja, kila mmoja ni watu milioni 2. Okay, labda nirudie hesabu nimekosea. Watu 500 wakimfikia kila mmoja ni watu 1000. Ni watu 1000, kila watu 500 wakamfikia kila mmoja ni watu 1000. Watu 1000 wakamfikia kila mmoja ni watu 2000. 2000 mara shilingi 10,000 kwa kila bidhaa au album au chata. Kwenye chata tukisema 10,000 tunaongelea faida. Kwenye album tunaongelea tu revenue ambao ni faida iko humo ndani tayari. Hebu 1000, watu 1000 labda mara 10,000, sitaongelea milioni 10. Yeah, kitu kama hicho. Kwa hiyo ni swala msingi ni kufikia watu wewe kama wewe bila kutegemea media nyingine kati ambayo inaweza kaamua iwakate wale watu from you. Hilo lengo lipo kwenye revenues, lakini lengo la maudhui je?
Ukiangalia tumefanikisha kuwafikia watu ambao ni wanaharakati ambao wana mlengo wetu pia, na ndio maana inafika muda tunaalikwa nje ya mipaka ya Tanzania kwamba njooni mwakilishe hicho mlicho nacho. Tunasema nenda mmoja wetu. Mmoja wetu anaenda kule na wakilisha, anapata 1.3M kwa upande wa income. Tunasema hata kama miaka miwili kupata hiyo, lakini sasa hivi umepata hiyo, lakini meanwhile tulikuwa tunaendelea na harakati zetu zingine. Sisi kwetu ni success. Lakini hiyo ni upande wa revenue tu kwamba okay tumeingiza kitu gani, lakini lengo kuu hatulisahau. Usisahau lengo kuu la kwamba uliingia kama mpenda utamaduni, wewe kama mtamaduni, wewe kama mwana hip hop, wewe kama mwanamuziki, unapenda muziki, basi fanya muziki. Unapenda culture, ishi kwenye culture. Lengo kuu lilikuwa hilo, kwa sababu ile culture ilikuwa furaha before even hujaanza kutengeneza pesa. Kwa hiyo tusisahau hiyo lengo na tunachoambiana ili tubaki kwenye reli. Huwezi ukasema tu lengo pesa pesa, utapata frustrations kwa sababu pesa hazijawahi kutosha. Lengo kuu ni kuishi kwenye utamaduni, ikiwa ni chanzo cha furaha yako, kwa sababu uligundua hiyo furaha yako kabla hata hujajiingiza kwenye huo utamaduni, hujaanza kupractice elements za utamaduni, ulikuwa una enjoy. You can choose kubaki ku enjoy au ushiriki kutoa zile products pia. Sawa brother. Kwa hiyo tuna majukwaa yanakwambia MaKaNTa, tunahitaji watu wenu waje kwenye jukwaa hili. MaKaNTa, tunahitaji wenye passport kwenu wasafiri waende Zimbabwe, waende South Africa, waende Sierra Leone kuongelea swala hili na hili ambalo nyie pia mnaonesha mnaliishi. Ndiyo maana ya kuishi kwenye culture na kuipenda culture na kujua culture na nyie kusema nitumikie culture. Kwa kifupi ndio hivyo tu. Kwa hiyo social networks na accounts zetu ndipo ambapo tuna display product zetu na ideology zetu, na tutakutana na watu ambao tumekutana na watu ambao tulishakutana na watu ambao tuna vision moja. Ndio uzuri wa hip hop, it's like you have to have knowledge kwamba why should I stand here and say this? Kwa nini maskini katika nchi tajiri? Kwa nini mfumo huu niunge mkono? Kwa nini mfumo huu nisiunge mkono? Utakutana na watu ambao wako kwenye ideology yako, ambao mnaamini kitu kimoja, lakini knowledge inavyozidi kukua, kuna siku utagundua kumbe mifumo na mifumo na mifumo bado ni mibovu. Lengo la human being as a human being ni kuwa na mfumo mmoja ambao we can live as human beings in general. Hiyo ni nyongeza tu.
Tutarajie nini kutoka kwako na kundi zima la MaKaNTa hivi karibuni?
MaKaNTa mwaka huu tupo kwenye harakati ya kuandaa albamu ya Maskini Katika Nchi Tajiri Volume 2 na albamu ya Jada MaKaNTa. Na of course singles nyingi sana zinaingia YouTube. Kwa mfano mwaka huu tu Micshariki Africa amenipa tuzo ya heshima ya mwezi kwamba January MC wetu alikuwa ni Lugombo MaKaNTa kwa wimbo Gangster. Baada ya hapo nikatoa wimbo mwingine ni single inaitwa Fuck Off. Baada ya hapo from the album niliyotoa mwaka jana Dreams, nimeachia tena single nyingine inaitwa Kissing You Better. Nitaachia ingine na ingine, kwa hiyo wawe active tu kwenye MaKaNTa Africa YouTube, Lugombo MaKaNTa, na kuna Jada MaKaNTa, zipo YouTube channels hizo hapo, kuna Momumo channel zipo MaKaNTa pale, zipo YouTube. Ndio sehemu tunazoachia nyimbo zetu. Memba pekee wa MaKaNTa Africa ambaye ameachia kazi zake rasmi pia Boomplay Music ni Momumo, kaweka albamu yake pale. Anaweza kasearch mtu akasikiliza kama anaona shida kumtafuta yeye mwenyewe apate zile albums. Kitu kama hiyo brother, blessings.
Tueleze kuhusu baadhi ya machata yenu mnayomiliki. Je, yanapatikana wapi na kwa shilingi ngapi?
Machata House so far tunatolea products zetu nyingi Mbeya mjini. Na kwa muda huu ambao naongea na wewe, machata ambayo Machata House inaweza ina authority ya kuyatoa moja kwa moja ni yenye logo ya Maskini Katika Nchi Tajiri MaKaNTa, ni chata la Lugombo. Lugombo tu imeandikwa Lugombo tu kwenye t-shirt pale. Ni Queen Kong kwenye t-shirt pale unapata tu chata la Dada MaKaNTa alafu imeandikwa Queen Kong. Watunza misingi, unapata chata ambalo watunza misingi lolote unawasiliana na MaKaNTa chini ya Machata House. Unataka chata la Adam Shule Kongwe, unawasiliana na Machata House kwa sababu una option kuwasiliana Shule Kongwe moja kwa moja au Machata House. Ukitaka chata la Wasadikaya, Wasadiki wa Kaya chini ya Mlima Rungwe, MCs wa pale Tukuyu, unaweza kuwasiliana na Machata House, unapata hilo chata asilimia hilo chata unaweza unalipata kabisa Machata House moja kwa moja. Kwa sababu hapo sasa bei ni very, kila product ina gharama yake. Kofia gharama yake, begi gharama yake, fulana gharama yake. Tunataka kutoa mpaka sneakers, lakini ni mpango ambayo inaishi. Hatujatoa bado, hatujafanikiwa kutoa viatu tu, lakini bei ni tofauti. Kwa mfano nitakupa kwamba okay, fulana ya MaKaNTa Afrika 25, fulana ya Wasadikaya 20,000, fulana ya Adam Shule Kongwe 25,000, asilimia fulana 50,000, begi asilimia 80, begi MaKaNTa Afrika 70, kofia asilimia 50, kofia hiyo naongelea snapbacks MaKaNTa Afrika 40. Umesoma zile mizula asilimia 40,000. Mwanzo ambao tofautiana. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo anaona value ya kile anachokifanya ananunua. Yaani ni yeye aone value, kwa sababu hatuuzi hizo bidhaa, sisi tunauza lile chata, ile logo, na aliyethamini harakati ya ile logo ni kwamba anachangia kwamba okay, na mimi ni mmoja, nimeelewa harakati ya hawa ndugu zangu, kwa sababu hatuwezi kusema oya ndugu yangu tuna harakati 1 2 3 changia hela 1 2 3. Bidhaa atakazonunua ndio kachangia ile harakati izidi kwenda, ndio maana yake haswa, na yeye kuelewa wanachofanya ndugu zake. Chini ya Machata House anaagiza hizo bidhaa. Usije kaandika anaagiza. Haki ama Kiswahili bwana, ukipindisha neno moja tu tayari umehama. English umepindisha neno moja tu umehama. Majanga hayo. Kwa hiyo tuna vitu vingi tunawaza kufanya na tunavifanya. Bidhaa zingine ni kama hizo albums. Mtu anataka, tumeishiwa hard copy, anataka Maskini Katika Nchi Tajiri the album, tunaambia ipo 10,000 soft copy, hatuja print tena tangu hard copy zimeisha. Anataka Upendo Tuongoze, tunaambia hard copy hiyo hapo 10,000. Anaambiwa Hisia ya Momumo 10,000. Hiyo album. Anaambiwa Momumo the album 5,000. Anaambia Nje ya Mtaala Adamo album 10,000. Uhuru Haupo Huru mixtape 5,000. Dreams the album 10,000. Yani hivyo tunaandaa Album nyingine MaKaNTa kama MaKaNTa inaitwa MaKaNTa Volume 2, 10,000 mtu inakuja mwaka huu. Jada the album inakuja, jina lake of course nisema siwezi kulitaja kwa sababu ni tofauti na MaKaNTa. MaKaNTa mtu akiiga aibu yake mwenyewe, lakini jina la albamu ya Jada MaKaNTa mtu anaweza kusema ah, ngoja ni mwai, mbona jina hili liko hivi? Kwa watu tulitaji, anajua sasa albamu atanunua 10,000. Hivyo kwa tuna bidhaa nyingi na akiagiza kupitia social accounts zetu anatupata, au atumie namba ambayo atakuta Lugombo kwenye 0718 000 522, au akamcheki Siga Nyota ambao currently yuko Mbeya. Hivi ninavyoongea mimi niko Dar, kwa hiyo aliyepo Mbeya anatakiwa ahusike kutoa machata au kutoa bidhaa zingine zozote. 0714 481 423 anampata Siga Nyoksi MaKaNTa pale Mbeya, anatumiwa bidhaa yake, au anacheki mimi namba niliyotaja mwanzo hiyo 0718 000 522, anapata bidhaa, kwa sababu sisi familia moja tunawasiliana hivyo tu.
Hip hop nimeona ikija kwa upande wa akina dada ina changamoto kukubalika. MaKaNTa, kama sijakosea, kwenye kundi hili lote dada aliye frontline ni Jada MaKaNTa. Ni nini kinachosababisha hip hop kupata support ndogo toka kwao? Na nyie kama MaKaNTa mna mikakati gani kuweza kusikika kwao na pengine kuongeza akina dada wengine kwenye kundi lenu la MaKaNTa?
Sasa umeongea pointi kubwa sana hapo kuhusu ushiriki wa dada zetu katika hip hop culture Tanzania, niseme kwa sababu kwa wenzetu USA tunaona dada alivyo active, tunaona kina Queen B, Remy Ma, hasa tukiangalia na wengine ambao kabisa ni role models wakina Lauryn Hill, wakina Sa Rock, Rhapsody, wanafanya, wanaishi. Lakini nikija kwetu ni swala la utamaduni ule wa asili, ingawa hip hop ni asili pia, kwa sababu tuna drummers, tuna narrators ambao ni MCs, tuna yani origin hajifichi, lakini socially kitu hii imekuwa changamoto sana kwetu, lakini tumeliona wote kama MaKaNTa familia, tumeliona wote, na muda mwingi watu ongea Jada MaKaNTa, Sajada, mbona hata urecruit hata mwingine yoyote basi aje hapa hata kesho na kesho kutwa, aseme Jada alinirecruit, alinifanyia mambo haya. Anasema nitalifanyia kazi, nitalifanyia kazi, kwa sababu sio kwamba hatuna MCs au hatuna hip hop wa kike ambao wanaweza kushiriki kwenye element moja au zaidi ya moja kwenye hip hop culture. Tuna kwa mfano Mbeya pekee tuna kina Fina, akina Fina MCs wazuri sana. Kuna one of the best MCs ambao mimi na rank pale anaitwa Z Flow Mbeya. Umeisoma? Kwa hiyo tunawaona MCs kweli wa kike ambao of course tunafanya jitihada tuwe nao pamoja, lakini majukumu yanazidi. Kwa mfano at least Z Flow yuko Mbeya na huwa tunamwaza muda wote tunapotaka kufanya kolabo na wakali wa Mbeya, na Fina mara nyingi yupo Dar es Salaam, lakini katika mawazo yetu pia tunawafikiria hao ambao wataweza kuinfluence wengine waweze kuwa pale. Lakini tukiongelea kwa swala la social kwetu, nafikiri hata wewe sio mgeni wa jinsi gani ushiriki wa dada zetu umeathiriwa kwenye upande wa hip hop culture au music in general. At least hapa Bongo Flava wametuonesha kwamba wametuzidi hao wengine hao muziki kwenye culture tumezidiwa na watu wa huu muziki wa kawaida, huu muziki wao sio as a culture, kwa sababu tuna rap Na sisi tuna hip hop as a culture na tuna rap pia ndani yake, lakini kuna as rap music bado tunaona Bongo Flava wametuzidi kwa kuwa na kina dada wengi. Lakini pia tunaweza tukajiuliza kwa nini kwenye hip hop culture dadas ni wachache? Sababu ya haraka haraka naweza kuiona ni basics, kupewa basics na ile general knowledge ya kwamba why unafanya hiki. Jada MaKaNTa ameweza kusurvive sana. Pia Fina na Z-Flow nafikiri wamekuwa na bahati ya kukaa na watu ambao wanaweza kawaelezea why this, kwa sababu hata tukiangalia upande mwingine wa Bongo Flava ambao wamezidi kwa kuwa na dada wengi, bado tunakutana na migongano kibao ambayo wenye vipaji wanaachwa pembeni, lakini wale malaya wa mjini wanapewa chansi kubwa ya kushine hata kama ile talent haipo. Kwa hiyo tunaweza tukajadili wote changamoto fulani ambayo ipo, kwa sababu pia tunaweza kushawishi ndugu zetu waingie kwenye upande ule ambao muonekano wa miili na tabia zake ndio inachochea. Bora ingekuwa tabia nzuri, tabia zile ambazo kijamii sio kioo, kwa sababu sisi tunatambua kuna choo na kuna kioo. Sasa unapoona choo kinapewa nafasi kubwa kuliko kioo cha jamii, unajua sasa huko sio kwa kwenda, hatuwezi kuwashauri dada zetu. Kwa hiyo is either wawe wachache wabaki kwenye uchanya, ambapo wengi watabaki na watatumia akili sana ili kuweza kujisimamisha kuliko ambao watatumia migongo ya umalaya na uchoo wao kujulikana ili kwamba mwisho wa siku wawe wasanii wanajulikana. Hapana. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa hapo, na nafikiri ndugu yangu wa Micshariki Africa unaweza kaelewa hili pia. Kwa hiyo changamoto tuziaddress pamoja na tujue tutafanyaje ili kupata more talents kwenye hip hop culture, lakini ambazo zina value knowledge and self understanding kuliko kupelekeshwa na soko. Challenge ni kubwa, challenge ni kubwa, na wanao survive wamebahatika kupita kwenye mikono salama. Blessings.
Mwisho kabisa, ni kipi ambacho sijakuuliza ambacho ungependa kutuambia?
Kitu ambacho ningependa kuongeza kwenye mahojiano yetu ya leo, ndugu yangu, ni wasanii. Hii haina mipaka, haijalishi yupo kwenye utamaduni wa hip hop, yupo kwenye bongo flava, yupo kwenye singeli, yupo kwenye taarabu. Ni msanii kuelewa kabla ya kuanza kukifanya hicho kitu anachofanya, kabla ya kuingia na kuanza kuwa active, kujishughulisha na sanaa, aelewe kwa nini anaingia kwenye ile sanaa. Sasa hapa sasa mimi naelewa naingia kwa sababu ya hela, nataka nipate hela. Okay. Mimi niwe maarufu. Okay. Mimi nipate hiki. Okay. Lakini kabla hajawaza vyote hivyo, ajikumbushe na asome historia ya waliopita katika hizi sanaa. Huwezi kwenda bila kujifunza waliopita, kwa sababu waliopita yaliyowakuta yanajirudia, hakuna kipya. Kipya ni mabadiliko ya teknolojia tu, ndio kitu kikubwa sana, lakini mzunguko wa maisha ni ule ule. Hata wao walivyokuwa wanafanya walikuwa kwenye teknolojia ambayo imeadvance kabla ya wengine nyuma yao, lakini mfumo ni ule ule, unabadilika, ni ule ule. Tunarudia, wajifunze why wanafanya, na wakijifunza, wakijua why wanafanya, Mara nyingi hiyo why wanafanya itakuja kwa sababu wameshajua waliopitia ndugu zao kabla. Kwa hiyo wanajua changamoto watazitako vipi ili wasiishie kwenye depressions, wasiishie kwenye mahuzuniko, wasiishie kwenye kupotea njia, ku lose focus, kwa sababu mwisho wa siku yatawakuta haya yanawakuta ndugu zetu wa shirikisho. Nimegusia shirikisho ni kama mfano tu, lakini unapoona siasa inaingia huku, ujue hata ambao uliingia, ambao hujitambua unaingia kwa sababu gani, utaishia huko. Cha msingi zaidi ni kielekeza kwa wanangu wenye utamaduni wa hip hop, waingie kwenye utamaduni wa hip hop wakijua changamoto zote ambazo wamekutana nazo kaka zao nyuma, na hizo changamoto watazikuta pia tumezielezea kwenye kazi zetu za ambao ni kaka zao, tumezielezea, tumeziongea, tumeziimba, tumezisema kwenye majukwaa ya majukwaa huru tumezisema. Tafadhali wajue kwamba wanapoingia lazima changamoto kama zile zile walizozikimbia sehemu zingine zipo, kwa sababu changamoto zipo kila sehemu. Huwa nawaambia, kwa nini umeanza darasa la kwanza mpaka la saba, miaka 7, form 1 mpaka form 4 miaka 4, jumlisha 11, 5 mpaka 6 jumlisha miaka 13, chuo pengine miaka 4, miaka 17, lakini unakuja kuanza kazi unapata mshahara 300,000. Kwa hiyo umekaa miaka 17 shuleni ndio upata mshahara 300,000. Sasa wewe ambaye umeanza mziki leo, unataka mwakani uwe maarufu upate milioni na milioni na milioni, una kichaa. Umewekeza muda, umewekeza nguvu, energy, umewekeza pesa gani? Kwa sababu kila kitu ni kuwekeza time, energy and money. Unaweza usiwekeze money directly, lakini time is money. Kwa hiyo watu wajitambue kwamba napoanza kuwekeza kitu, eti mtu kaimba wimbo mmoja leo mbili, kesho ataka jione superstar, aitwe kwenye show apewe milioni, ndio wanaisha kwenye frustrations. Waogope sana maisha ya kuigiza, wanayaona kwenye TV sio maisha halisi. Wasanii wetu especially hip hoppers, hata kama ni breakdancer, jua kama breakdancing yako pia utaiwekezea kuonekana, utaiwekezea muda, energy na pesa. MCs mtawekeza muda, energy na pesa. Waelewe hizo basics za investment ili wasiwe frustrated. Na ukiwa MC ukijielewa, hutaona shida kama anayopata aliyedanganywa kwenye Bongo Flava, ambaye kwa sababu walimpa jina radio fulani anaogopa kwenda kununua chipsi na mishikaki kwenye kibanda fulani, anaagiza yeye aletewe ndani, na hapo hana touching book. Anaona shida kukaa sehemu fulani kula mihogo barabarani kwa sababu kafunikwa na ile wingu la brandi. Hip hop sisi ndo kioo au vioo halisi vya jamii, kwamba this is who we are. Waache ulimbukeni na yani nawapenda sana, ndio maana nasema hivi kwa sababu sijaanza kusema leo. Maisha halisi sio maigizo. Anza kwenye jamii yako kujifunza jamii yangu ikoje, changamoto zako unapoishi kwenye jamii yako ulipotoka vijijini huko. Sisi tunadaiwa, wana hip hop ndio dira. Mwanasiasa anaweza kaacha jamii yake kijijini akajisahau mjini, lakini mwana hip hop anatakiwa arudi aisemee. Tuna kazi kubwa. Sisi ndo pekee, wana hip hop ndo pekee, of course, na wale reggae roots, achana hawa reggae wa sweet reggae hawa, wale reggae roots na wana hip hop halisia ndio ambao wanaogopwa na status quo za kinyonyaji. Ule mwendelezo wa mfumo wa kinyonyaji wanataka kuendeleza hilo, wanaogopa watu wa reggae roots na real hip hoppers, na ndio maana sio rafiki wa industry ambayo iko connected to the status quo ya governments ya wanaofaidika na mfumo wa kinyonyaji. Sisi Na nashukuru Tanzania, kadri muda unavyozidi kwenda wadogo zetu wanazidi kujifunza, kwa sababu kwa vitendo wanaona kinachoendelea hata sasa. Blessings Micshariki Africa, mnachofanya nyie ni kitu kikubwa sana sana sana. We need to have independent sources of media, independent sources of news, independent sources of hip hop like Micshariki Africa. Na appreciate mnachofanya. Na washauri wote ambao tutafuta independence, realness kwenye culture, Micshariki Africa imethubutu na inaendelea kufanya hiki kitu. Basi kwa muda huu efforts zetu ziwe kila mmoja anayefeel kwamba mimi nataka culture iende mbele, achangie mawazo kwenye Micshariki Africa, aseme Micshariki Africa ongezeni graffiti zinazofanywa East Africa. Uganda kuna matukio ya mtaani ya graffiti. Dar es Salaam kuna wachata, tunaomba muinvolve, muwalete kwenye website yenu. Kuna ciphers mikoa mingi ya Afrika, I mean, mikoa mingi ya Mbeya. Of course kwa sisi MaKaNTa Afrika ni nchi moja. Kwa hiyo lakini tuna majimbo hayo yana ciphers zinaendelea na zina theme, zina slogans, zina main theme. Micshariki Africa tunaomba leta hiki hapa, wanawaletea, walete Micshariki Africa ili tuwe na source ambayo tunajua ni ya watu ambao ni part yetu. Hip hop inakuwa in control, inakuwa na nguvu zaidi pale inapokuwa ina vipengele vya kucover, vya coverage of what is happening ni za wale wale wanaohusika moja kwa moja na culture. Tumeona failures wanazofanya wakishiriki watu wengine ambao sio hip hop culture, wanafailisha kinoma, wanakuletea kiduku, wanakwambia hip hop hiyo. Tuzidi kuwaelimisha tofauti wa muziki tu na hip hop culture. Watu wetu waamke na tuwaambie United Nations imeshatambua kwamba hip hop ni international culture of peace and prosperity. Kwa hiyo kama United Nations imetambua, that means all the nations which are under United Nations wanatakiwa watambue. Kwa hiyo sio rahisi kutoka katika shirikisho moja na la muziki tu, wanatakiwa watambue utamaduni kama utamaduni, ili wale wanaojua hip hop is to know wasiseme hao hip hop watafanya wajuaji, wanaharakati. Ni kwa sababu tunataka kujua culture yetu, tunahitaji sisi kujua. Kwa hiyo we won't say yes to bullshit. We are hip hop. Blessings, brother.
Shukran sana kaka Lugombo MaKaNTa kwa muda wako. Tumejifunza mengi kutoka kwako na natumai pia wasikilizaji wamejifunza pia. Tunashukuru sana kwa muda wenu. Hadi hapo tutakapokutana tena, kwaherini.